Poa sana, niko fresh kabisa. Kwa sasa hivi nimeanza kushoot series inaitwa Jia, inaonyeshwa Maisha Magic Bongo kwenye DSTV.
Familia.
Yes, kabisa. Na kwa nini nimeingia humu ni kwa sababu mimi nilikuwa nimepewa muda na daktari kwamba mpaka nitapokuwa sawa ndo nitaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo nikawa nimeruhusiwa kuanzia mwezi wa 6 nitakuwa naweza kurudi kwenye kuigiza. So namshukuru Mungu kwenye hilo swala, na Bosi Azizi akanitafuta nikaweza kukubali kazi ya Jia na nimepokelewa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo ndio maana nipo hapa na mtaanza kuniona sasa kwa sababu naruhusiwa kuanza kuigiza sasa. Nimependa Jia kwa sababu ni tofauti. Nimeona kuna culture mbili ambazo ni culture ambazo nazipenda sana, na mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa napenda kuangalia movie za Kihindi sana, na pia culture ya Kimasai nilikuwa naipenda sana. Kwa hiyo nilivyoona kwamba kwa nchi yetu Tanzania tumeweza kutengeneza kitu ambacho zina culture mbili hizo kwenye series moja, siwezi kupitwa, lazima nijiunge. Yeah, ndio maana nikachagua Jia. Huko kwenye Jia sasa hivi inaitwa Nashipai, ambao Nashipai maana yake ni happiness. Kwa hiyo ni furaha. Lakini wakishika Nashipai itakuwa bora zaidi, wakinikuta huko Nashipai Nashipai itakuwa vyema sana. Yes. Ni binti wa Kimasai humu ndani ambaye nimeweza kwenda nje kusoma na nimekuwa nesi sasa hivi, kwa nipo mjini, lakini nyumbani kwetu ni Umasaini, yani na lazima nakuwa naenda nikaone wazazi kwa sababu babangu ni chief wa huko Umasaini. Kwa hiyo ni jambo jema, limechanganyika vitu viwili, kuna Umasai alafu kuna umjini tena kuna hivyo unesi, so ni jambo jema.